Wa kiroho hakuna msamaha.
Mu mpwemu, mu buryo bw'impwemu nta mbabazi.
Ukikosea, kukusamehe, Mungu ni wa rehema, lakini matokeo ya benye ulifanya utaviishi.
Niwakora icyaha, kukubabarira, Imana ni imbabazi, ariko ingaruka y'ibyo wakoze uzobibamwo.
Watu wengi leo wanajiuliza kwa nini maisha yao iwe ya kiroho iwe ya kimwili, kwa nini haisonge mbele?
Abantu benshi uno munsi baribaza kubera ko ubuzima bwabo kandi y'impwemu yaba iwe mubiri kubera ko adatera imbere, kuko bibaza ko
Kwa maana wanadhani wakienda kinyume ya sheria ya kiroho, baada ya rehema ya Mungu watabakia pale pale.
nibagenda binyuranye n'ubuzima bw'impwemu, kuko ubuntu bw'Imana bazoguma hajya nyene.
Sio hivyo.
Oya, si uko.
Ukikosea rehema utapata, lakini kuna vitu umepoteza.
Niwakosa imbabazi uzozironka, ariko hari ibintu uzoba watakaje.
Mungu aliweka sheria katika bustani ya Edeni.
Imana yatanze amategeko mu itongo rya Edeni, abwira umwana w'umuntu, nashizeho amategeko, kuko ni Imana y'amategeko.
Akamwambia mwanadamu, nimeweka sheria hapa. Kwa maana Mungu ni Mungu wa sheria. Popote kuko kiongozi lazima pawe sheria.
Ahantu hose uri umurongozi ni ngombwa haba amategeko, nta byo kwiriza, kuko umurongozi akunda ibintu by'amategeko.
Kwa hiyo acha kujililisha eti kiongozi anapenda masheria sheria. Ile sheria ndio inatuletea mwongozo ya kutembea katika utaratibu inayofaa.
Iriya tegeko niyo ituzanira kurongorwa neza, wo kugendera ku rutonde rwiza rukwiriye.
Kwa hiyo siku Adamu alikula hiyo tunda yenye Mungu alimwambia, ilikuwa ni sheria.
Igihe Adamu yariye iryo tunda, icyo Imana yamubwiye ryari itegeko: igihe uzorya iki camwa uzopfa.
Siku utakula hii tunda utakufa, lakini sio kukufa tu, kuna vitu walipoteza.
Ariko si ugupfa gusa, hari ibintu batakaje.
Bwana tusaidie.
Amen.
Siku alienda kinyume na sheria,
Igihe yagiye binyuranye n'ubugome bw'Imana, icya mbere yatakaje ubwiza bw'Imana.
cha kwanza alipoteza uwepo wa Mungu. Cha pili, Adamu alipoteza mahali alipewa territoire ya shamba la Edeni.
Icya kabiri Adamu yatakaje ikibanza, yaragitakaje ikibanza cyo mu itongo rya Edeni.
Amefukuzwa kwenye angefukuzwa, kwa maana alienda kinyume na sheria ya kiroho.
Yarirukanywe hatari kwirukanwa, kuko yagiye ibitandukanye n'amategeko y'impwemu.
Naomba Mungu akusaidie. Naomba Mungu akusaidie.
Imana igufashe.
Unajua hapa ndio kuna utofauti wetu sisi wa Kristo.
Aha niho hari itandukaniro rya twebwe abakristo.
Wakati wewe uko unaenda kinyume ya sheria, kuna mwenye yuko anatembea katika sheria.
Wowe uriko uraja ibinyuranye n'amategeko, abandi bakagendera mu mategeko.
Kwa hiyo matokeo yake haitakuwa sawa sawa.
Rero ibizokurikira mu nyuma bizoba bitandukanye.
Anayetembelea sheria ya kiroho,
Abagendera mu mategeko y'impwemu, ikintu cya mbere no gufasha, arakura mu mpwemu rwose,
kitu cha kwanza inamsaidia, anakomaa kiroho haraka sana, kwa maana iko katika njia ya Mungu.
kuko ari mu nzira y'Imana.
Kwa wote anayempendeza Mungu kwa kutembea katika sheria yake, kuna mavitu Mungu anamuongezea mafanikio, baraka, neema, kibali.
Kandi uwuhimbara Imana, uwugendera mu byagezwe vyiwe, hari ibyo Imana igenda imwongereza akagenda aruranirwa.
Na anaenda kinyume, maisha yake ya kiroho inarudia nyuma.
Kandi uzogenda ikinyuranye azosubira inyuma.
Sijui kama mko nanielewa.
Ego.
Mtu mmoja akaniambia, Papa Pascal, mimi sijakuelewa.
Umuntu umwe arambwira, Papa Pascal, jewe sindagutahura, wewe ntiwakijijwe nga kuri Adonai?
Wewe si umeokoka hapa kwa Adonai? Nikamwambia ndio.
Ndavuga ego.
Anasema ile wakati umeacha kabumbu, sisi ndio tulikukaribisha kukanisa.
Cyagihe waretse akabumbu nicyo twakwakiriye mu rusengero.
Nikamwambia ndio.
Ego.
Sasa leo unaanza kuhubiri benye unasema inatokaka wapi juu au yakawia tamu wokovu.
None uno musi watanguye kuvuga ubutumwa, mbega biva he kandi utara?
Kisha nyuma akasema hivi, unisikie.
Reka ndakubwire.
Nyuma akasema hivi, na sie wenye tukingali nyuma.
Aca aravuga, natwe tukiri inyuma, yaranyakiriye ku rusengero, ndatangurira hano.
Alinikaribisha kukanisa, ni ancien umu, ni doyen. Kisha akasema mbona ushatuvuka?
Hanyuma aramubwira ko wamaze kudutambuka, twebwe turi mu biki?
Sie tuko munini? Hapo hapo nikamwambia hiyo swali ni nzuri sana, ukajichunguze kama uko munini.
Aho nyene nca ndamubwira, icyo kibazo ni cyiza cyane, genda mwisuzume mbega muri
Anayeheshimu sheria ya kiroho ananenepa kiroho haraka.
uwubaha amategeko y'impwemu arabyibuha mu mpwemu vuba.
Waliosema amen, Mungu awabariki.
Amen.
Lazima tujue hizo sheria za kiroho.
Ni ngombwa tumenye amategeko y'impwemu.
Unisaidie uandike hayo mambo matatu.
Reka wandike ibintu bitatu.
Kwa nini lazima tujue hizo sheria za kiroho?
Kubera iki twomenya ayo mategeko y'impwemu?
Lazima tujue sheria ya kiroho kwa maana ujinga unalipa vibaya.
Ni ngombwa tumenye amategeko y'impwemu kuko
Ujinga, ubujuju, ukutamenya.
Ubujuju buriha nabi.
Ukutamenya.
Ukutamenya.
L'ignorance paye mal.
Ukutamenya kurihwa nabi.
Kama ujui hata katika ulimwengu wa kiroho watakuchezesha.
Nimba atacuzi no mu mwe baragukinisha.
Mungu anisaidie kwenye mimi natasema.
Imana ifashe kuri ibintu ndiko ndavuga.
Nasikia Mungu amenisaidia tena.
Imana yamfashije kandi.
Unajua wakati mtu ajui mambo ya kimungu, ndio unasikia wale wanabii wanawadanganya.
Urazi igihe umuntu atazi ivy'impwemu, nico gituma mwumva bavugishwa bababesha, kuko utazi amategeko y'impwemu.
Kwa maana haujui sheria za kiroho. Anayejua sheria ya kiroho hawezi kusema hata amina ovyo ovyo.
Uzi amategeko y'impwemu ntashobora kuvuga amen uko nyene, ntashobora kwakira icyo abonye cyose, kuko azi icyo Imana igomba.
Hawezi kupokea chochote kile, kwa maana anajua nini Mungu anataka. Hai, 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 hai. Haleluya.
Amen.
Ujinga unalipa vibaya.
Ukutamenya kuriho nabi.
Cha pili, kujua ukweli.
Icya kabiri, kumenya ukuri.
Kujua ukweli inafanya mtu akuwe huru.
Kumenya ukuri bituma umuntu aba uwidegemvya.
Ukijua hakuna mtu atakudanganya.
Kumenya, niwamenya nta muntu ubesha.
Na Yesu anasema mtajua ukweli na ukweli itawafanya kuwa huru.
Na Yesu aravuga muzomenya ukuri kandi ukuri kuzobaha ukwidegemvya.
Lakini Mungu naye analia katika kitabu cha Hosea 4:6, anasema watu wangu wanaangamia, hapana juu wamekosa maombi na mafungo.
Kandi Imana irarira muri Hoseya 4:6, baravuga ngo abantu banje barayovye kuko batabuza amasengesho no kwisonzesha.
Watu wangu wamepotea juu ya kukosa kujua.
Abantu banje batakaye kubwo kubura ukutamenya.
Imani tufashe cha.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Jambo la tatu, ukijua sheria ya kiroho utatembea na uhakika na mamlaka.
Icya gatatu, niyo wamenya amategeko y'impwemu uzogenda mu kuri no mu butware, mu bushobozi, kuko uzi ukuri, uzi amategeko y'impwemu, nta muntu azoza kugukinisha.
Juu unajua ukweli, unajua sheria ya kiroho, hakuna mtu atakuchezesha. Rafiki yangu mwa mchungaji iko ananiambia
Umugenzi umwe w'umwungere arambwira,
walimwalika fasi moja akahubiri.
bamutumiye ahantu hamwe kuvuga ubutumwa, hari ku masengesho y'akarago.
Ilikuwa kwenye maombi ya Karago. Ima maombi ya Karago imejaa uchafu mingi sana.
Amasengesho y'akarago yuzuye ubucafu bwinshi,
Lakini Mungu atubariki hapa kwa Adonai tuko kwa utaratibu nzuri.
ariko Imana iduhezagire ko turi mu rutonde rwiza,
Lakini maombi yenye iko na utaratibu nzuri mara mingi watu hawapendaki.
kuko ahantu hari urutonde rwiza ahantu ntibahakunda.
Mama pastor, nilikuwa hapa Uvira.
Mama pastor, nari ngaha mu Buvira,
Mimi naona kanisa.
je nkabona ishengero,
Sijui kama Mama Doro malingatele, tunajua malingatele.
murazi ringateri
Ili watu wanatoa nao uchafu tumboni.
zo kwiyina.
Malingate, voila, mshavielewa.
Ego,
Nishakosa gisi ya kubisema vizuri niko kwenye madhabahu. Hilo malingatele mnavijua.
izo ringatere murazizi, murazi akazi gakora.
Na mnajua kazi inafanyaka. Kwa hiyo tulikuwa na mchungaji anaitwa Bishop ya Saka.
Kubw'ivyo twari dufise umwungere yitwa Bishop Rasa.
Nikamwambia mchungaji, mbona malingatele kukanisa
Kubera iki tubona amaringatere mu ishengero bashiraho imirongo ibiri, umwe ugatangurira hariya gushika hariya, uwundi hariya gushika hariya.
wanaweka mstari mbili? Moja inaanzia pale mpaka kule, ingine inaanzia pale mpaka kule. Kisha nikamuuliza mchungaji nini?
Hanyuma nca mbaza umwungere ibi bikora iki, aca arambwira
Akanambia leo ni siku yao ya maombi ya ufungulivu. Nikamwambia sasa maombi ya ufungulivu lingatele inahusika na nini?
amaringatere ajejwe iki?
Akanambia ukiingia moyo kanisa utakuta wameweka pazia.
Niwinjira muri iryo shengero usanga bashizeho
Pazia, rido.
irido,
Ya, wanaweka pazia pale.
bagashiraho irido hariya uruhande rumwe,
Upande umoja mchungaji bishop mwenye kanisa na wengine waombaji wa kiume wanainamisha wanaume.
bishop nyen'ishengero n'abandi basenzi b'abahungu, abahungu bakina abahungu kugira ubucafu bumuvemwo bakakwina.
Juu pepo ikutoke wanakuinamisha. Upande wa pili kulikuwa mama mchungaji.
Uruhande rugira kabiri hariho mama kiongo, mama muchungaji, mama uratangaye,
Mama, unashangaa, ninakwambia watu wamejaa,
abantu baruzuye,
magari zimejaa nje.
imodoka zaruzuye hanze.
Unajua kwa nini?
Kubera iki?
Kukosa kujua inalipa vibaya sana.
Kutamenya biriha nabi.
Watu wengi wamekufa kwenye wangekufa juu ya kukosa kujua.
Abantu benshi bariko bapfirira mu kibanza batari gupfira kubera kutamenya.
Watu wengi wamepoteza vitu kwenye wangepoteza vitu.
Abantu benshi batakaje ibintu aho batari kubitakariza.
Bwana tusaidie.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Sana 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 Burundi, watu wa Burundi mimi siwaelewi.
Abantu b'i Burundi je sindabatahura.
Mnapenda maombi ya mifano.
Mukunda amasengesho y'akarorero.
Bakikwambia tu Mungu akubariki unasema ana upako, huyo ana upako.
Bakukubwiye Imana iguhezagira we ntagusigura.
Lakini mtu akizunguruka, anaruka ruka, unasema huyu njoo Mungu, huyu njoo Mungu.
Ariko umuntu yajugumiye akasimbagurika, ego kweri aha harimo Imana.
Unapenda vitu inafanana bufumu bufumu.
Mukunda ibintu bimeze nk'ubupfumupfumu.
Wakati mlikuwa wapagani mlienda kwa wafumu.
Kuko igihe mwana abapagani mwagiye mu bupfumu.
Wafumu wanawafanyia fanyia vitu.
Abapfumu bakagira gutya bakajugumiza ibintu.
Kwa na sisi mkitaka tukiwaombea.
Ariko tubwe tubasengeye.
Nisivae koti.
Sinambara ikoti.
Nivae kanzu ya mrefu.
Nambara ikanzu ndende.
Naweka msalaba nyekundu hapa.
Nkashira umusaraba utukura ngaha.
Naweka kofia kama Papa wa Roma.
Nkashira ku ngofero ya Papa.
Niko na kafimbo.
Nkagendera kwa Asha, uyu niwe.
Wanasema huyu ni mtumishi wa Mungu wa kweli.
Uyu ni umukozi w'Imana w'ukuri.
Mungu atusaidie.
Imana idufashe cyane.
Sasa ule mtumishi wa Mungu kwenye walimwalika,
Aho bamutumiye umukozi w'Imana, hanyuma umuvugisho yaruzuzwa.
nabii akajazwa. Akamwambia mtumishi wangu, ruka ngoma mara 12.
Aramubwira mukozi w'Imana, mukozi wanje, simba ingoma inshuro 12.
Ule Mungu ule tungekuwa naye hapa kwa Adonai ningemuuliza.
Iriya mana iriya, iyo twari kuba tumufise nga muri Adonai kumubaza.
Mama iko na mimba, wanamwambia aruke mara 12.
Umugore afise inda bakamubwira simba ingoma inshuro cumi na zibiri.
Mama iko na mimba, baso wako na mkamula wanamtesa.
Umuntu afise imbanyi, ingene bariko baramutsindagira bamufyondagura.
Ule ni Mungu gani?
Iriya ni Imana ki?
Yesu alikuwa anasema tu pepo toka na vinaishia pale.
Yesu yarakankamira imwe mu mbi kandi ikumvira ikagenda.
Maombi inakuwa majimnastiki.
Ariko amasengesho asigaye ari
Kukosa kujua.
kubura kumenya.
Nasema tafuta kujua.
Rondera ukumenya.
Nasema tafuta kujua.
Rondera ukumenya.
Nasema tafuta kujua.
Rondera ukumenya.
Bwana tusaidie.
Amen.